Dakika 90 zinakamilika, ubao unasoma Simba 2 Yanga 0. Moja kati ya mechi kali iliyosheheni mbinu nyingi msimu huu wa ligi ni hii dabi ambayo imeshuhudia Inonga Baka akiingia kambani mapema tu dakika ya pili kabla ya Kibu Denis kufunga hesabu dakika ya 32 kwa bunduki moja kali.
Fanalek.
Mengi yametokea leo, nitakwambia mbinu kuu zilizotumiwa na makocha wote wawili. Nitakwambia ni wapi Roberto Robertinho alikuwa bora zaidi ya Nabi, ikiwa ni mechi ya pili kwa Yanga kupoteza kwenye ligi, lakini pia ni mechi ya pili kwa Nabi kupoteza mbele ya Robertinho baada ya ile dhidi ya Vipers katika siku ya Mwananchi. Hii inatoa maana gani kwa makocha wote wawili?
Twende sawa.
Kama ni mgeni hapa, hakika unakosa vitu vingi. Ungana na familia pana ya SoccerData leo kwa kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Tufuate kule Instagram na Facebook kwa jina la SoccerData Tanzania. Bila kupoteza muda, acha tuanze.
Vikosi.
Katika hali ya surprise, Simba walianza na Ali Salim, golikipa namba 3, huku safu yake ya ulinzi ikibaki kama kawaida. Katika dimba la chini, mechi ya tatu kwa Erasto Edward Nyoni kuanza baada ya kuumia kwa Sadio Kanouté, huku juu yake akianza Mzamiru Yassin, Chama Clatous, Saido Ntibazonkiza na Kibu Denis Prosper pembeni kabla ya Jean Marc Bareke kama mshambuliaji.
Mfumo ni 4141.
Kwa Yanga nako hakukuwa na surprise yoyote ukizingatia kikosi cha Nabi kinazungushwa sana, hivyo kila aliyeanza hakuwa mgeni kwa wengine. Romarisa baada ya kukosa mechi tatu, mechi hii alianza kama fullback kushoto. Eneo la kiungo Sure Boy alianza kuungana na Yani Kibangala na Mganda Khalid Aucho. Kulia kama winga alianza Jesus Morocco, katikati Fiston Kalala Mayele na kushoto Kennedy Musonda. Mfumo ni 4-3-3.
Mbinu za Simba.
Moja kati ya maeneo yaliyohitaji uangalizi wa karibu kwa upande wa Simba ni eneo alilocheza Erasto Edward Nyoni. Hapo ndipo kulikuwa na ufunguo wa ushindi wa Yanga. Simba walilijua hilo na ndiyo maana Mzamiru Yassin, Clatous Chama na Saido Ntibazonkiza walihakikisha wanashuka mara kwa mara kufanya clearance na kuisaidia timu kufanya build up. Watatu hao walihakikisha Erasto habugudhiwi wakati wa kujilinda au wakati wa kushambulia. Silaha kubwa ya Simba hapa ilikuwa ni ukali, Viungo wa Simba walihakikisha wanakabia juu kumzuia Aucho na Bangala kutoa pasi kwa Mayele katikati ambaye muda mwingi alijificha nyuma ya Erasto Edward Nyoni.
Aggressiveness.
Hii ndio sababu mchezaji kama Khalid Aucho alikutana na gonga gonga nyingi zilizomdhoofisha mapema na hata kutokuwa na msaada wa kutoa pasi za mbele, badala yake alipiga pasi fupi fupi za pembeni. Zuio hili la Simba kwa Yanga lilimfanya Mayele kushuka zaidi na kucheza mbele ya Nyoni ili japo kujionyesha kwa kukaa maeneo ya wazi. Hii ilimfanya Mayele kupokea mipira akiwa mbali na lango la Simba, na hata pale alipojaribu kupiga mashuti, mashuti yake hayakuwa na hatari kubwa kiasi cha kuzaa goli. Hili lilithibitishwa na takwimu. Simba waliingilia mchezo mara 17 dhidi ya mara 9 kwa Yanga. Simba walifanya clearance mara 11 dhidi ya mara 1 ya Yanga. Simba walipiga tackles 19 dhidi ya tackles 13 za Yanga. Simba walifanya faulo 17 dhidi ya faulo 8 za Yanga. Kufaulu kwa Simba kulikontrol eneo la kiungo hasa wa ulinzi kwa upande wa Yanga kutotoa mipira mingi kwa Mayele akiwa final third automatic kulimfanya Ali Salim mlangoni kutokutana na changamoto nyingi. Mfano, takwimu zinaonyesha Yanga walipiga mashuti 15, 7 yakilenga lango na 8 yakiwa nje ya lango. Simba walipiga mashuti 9 pekee, matatu yakilenga lango na 6 yakiwa nje ya lango. Lakini tofauti ikawa ni uhatari wa mashuti hayo. Mengi ndiyo hayo ya Mayele akiwa mbali ya lango. Yanga walipotengeneza nafasi nyingi hazikuwa hatari ukilinganisha na Simba ambapo walikuwa hatari kila walipofika langoni kwa Yanga. Hii pia inathibitishwa na umiliki wa mpira. Simba walipiga pasi 140 pekee, Yanga walipiga pasi 293. Maana yake Simba walichukua muda mchache kuwashambulia Yanga kwa kuwashtukiza kuliko Yanga ambao waliwekeza kwenye kucheza pasi nyingi hadi kwenye box la Simba. Kiufupi, katika mchezo huu Simba waliingia kwa kufuata kanuni za kuandaa game plan bora ya ushindi, kwa kuona namna nzuri ya kujilinda kwanza kabla ya kushambulia.
Kufeli kwa Yanga na uchaguzi wa kikosi.
Nabi hakuwa na surprise kwenye kikosi chake, lakini kwa bahati mbaya akakutana na surprise ya mvua. Katika eneo la kiungo alianza na Sure Boy. Wote tunajua Sure Boy ni mchezaji wa aina gani. Ili umfaidi unahitaji kapeti iliyotulia, sio kama ile ya Mkapa iliyoloa kwa mvua. Lakini pia kama utakumbuka katika uchambuzi uliopita wa Yanga nilisema viungo wa Yanga watakutana na idadi kubwa ya viungo wa Simba, ni watatu dhidi ya watano. Maana yake ili Yanga waweze kuamudu Simba kiuchezaji katika eneo la kiungo wanahitaji kuwa na work rate kubwa, na nikasema wanatakiwa kuwa na mapafu ya mbwa na uwezo mkubwa wa kupiga pasi za kwenda mbele. Sure Boy sio mchezaji wa work rate kubwa, sio punda, lakini pia yani Kilitombo Bangala hakuwa na mikimbio mingi, alikuwa mnyonge. Mvua imemnyong'onyesha, kazi ikabaki kwa Khalid Aucho. Aucho kiukweli ameisaidia sana Yanga, work rate yake ilikuwa superb sana. Bangala na Sure Boy mechi iliwashinda, na ndiyo maana kocha aliwatoa baada ya kipindi cha kwanza. Hapa unaona ni kwa jinsi gani Nabi aliunderrate mechi, hakuwatazama vizuri Simba dhidi ya Raja kule Morocco, lakini pia hata dhidi ya Ihefu pale Chamanzi, na kwa bahati mbaya zaidi hakuangalia takwimu. Ukipata muda, ingia YouTube SoccerData kisha tazama chambuzi za lineup kwa timu zote mbili, utanielewa zaidi nikikwambia Nabi hakuitazama Simba, aliunderrate.
Robertinho versus Nabi.
Kama ni mfuatiliaji mzuri wa SoccerData, kuna mambo kadhaa utakuwa umeyaelewa kiufundi. Hii ni mechi ya 4 mfululizo kwa kocha Roberto Robertinho kuonyesha taswira ya kile anachokitaka kutoka kwa timu kama Simba. Roberto ana taswira halisi ya Simba inavyotakiwa kucheza ikiwa na mpira, bila mpira na katika vipindi vya mpito. Anachokifanya kwa sasa ni kuhamisha taswira aliyonayo kichwani kuiingiza kwenye vichwa na damu na mawazo ya kila siku ya wachezaji wa Simba. Hadi sasa hivi, kwa mujibu wa SoccerData, mchakato huo wa Robertinho kwa Simba umefikia level ya 3 kati ya 5 zilizopo.
Acha nikupe hii kidogo ili uelewe zaidi.
Dhidi ya timu kubwa kama Raja Casablanca, Simba ilitumia mbinu ya kukaba kwa nguvu kuanzia juu na maeneo yote ya uwanja pindi tu timu inapopokonywa mpira. Hii iliongeza idadi ya mashambulizi ya kushtukiza kwa Simba. Licha ya kutomiliki sana mpira, Simba ya Roberto Robertinho inaonekana kuwa hatari ikiwa haina mpira, na ikisha upata hutumia muda mchache kuufikia ukanda wa mpinzani. Hiyo ni mbinu ya kwanza. Mbinu ya pili ni kutumia midfielder rotation katika mazingira ya kumkosa kiungo mkata shombo kama Sadio Kanouté, lakini pia ni katika mazingira ya timu kukosa competent wings wenye uwezo wa kutawala maeneo ya pembeni mwa uwanja. Midfielder rotation ndiyo iliwapa ushindi mbele ya Ihefu wa goli 5-1, lakini pia ndiyo mbinu iliyotumika kwenye dabi kwa muunganiko na high pressing. Hizi ni moja kati ya alama muhimu za kimbinu katika level ya tatu ya kuibadili Simba kuwa katika taswira ya Roberto Robertinho.
Je, vipi kuhusu Nasreddine Nabi?
Yanga ya Nabi inaumwa ugonjwa wa vipindi. Ni moja kati ya timu zilizosukwa vizuri sana kiuchezaji, lakini kwa bahati mbaya morali ya wachezaji haina mwendelezo mzuri. Sure Boy wa dhidi ya Club Africain sio huyu wa dabi. Aziz Ki wa Kagera Sugar sio huyu wa dabi. Musonda yule anayetisha kwenye dabi ni wa kawaida sana. Nabi bado hajapata suluhu ya kupandisha morali na viwango vya wachezaji vikakaa kwa muda mrefu zaidi, na ndiyo maana mechi dhidi ya Al Hilal timu ilikuwa ya hovyo, dhidi ya Africans nyumbani ilikuwa ya hovyo, lakini dhidi ya hao hao ugenini timu ikawa hatari. The same dhidi ya US Monastir ugenini timu ikacheza hovyo, dhidi ya Bamako ikashindwa tena kushikilia bomba. Ilivyokuja nyumbani ikawa on fire. Yanga ya Nabi haitabiriki ni lini na wapi itakuwa on fire. Ni wapi Morrison atakuwa yule tunayemfahamu? Ni lini Mayele atatetema mapema? Nataka kusemaje? Quality ya mchezaji mmoja mmoja kwa Yanga ipo juu. Shida tu ni hayo mabadiliko ya siku chache, mabadiliko ya kimorali kila baada ya mechi kadhaa.
Lack of consistency.
Lakini pia kuna baadhi ya mapungufu kwenye kikosi yamekuwa sugu sasa. Kwa mfano, mipira ya kutenga. Kanuni za coaching zinamtaka kocha kudili na mipira ya kutenga kwa 30% ya mazoezi yake.
Hili kwa Yanga ni swala sugu sasa.
Katika mechi hii Yanga wamepata kona 8, lakini zote hakuna hata iliyozaa hatari. Yanga imepata free kicks za kuandika mabao 3, lakini zote hakukuwa na hatari yoyote. Yanga imepiga krosi 7, Lakini hakuna hata krosi iliyozaa goli. Hii changamoto ipo pia hata kule kimataifa. Timu inapata nafasi kama hizi, lakini hakuna mabadiliko chanya ya kuona kama kweli benchi la ufundi linapambania mipira iliyokufa. All in all, niwapongeze Simba, nimpongeze Kibu Denis. Shabiki wa Simba uliyefurahi kupitiliza, fanya kama unaisupport SoccerData ili kesho ikuletee uchambuzi wa kimataifa haraka iwezekanavyo. Namba ni hizo hapo chini. Hadi wakati mwingine, kwa heri.